Ya kutangaza,
Nimetakaswa na Yesu,
sina ya kusema sema,
nimeokolewa na Yesu,
sina hofu ya kutangaza.
Nimetakaswa na Yesu.
Yetu.
He thought deep about us.
Alifikiria kwa kilindini sana kutuhusu,
And he saw that sins were too many
na akaona ya kwamba dhambi zilikuwa zimezidi,
and the punishment too heavy for his people to bear or even to pay for.
na ya kwamba ghadhabu yake ingekuwa nzito sana kwetu sisi kama wanadamu kuweza kubeba.
So our loving and caring God
Kwa hivyo Mungu wetu aliyetupenda na anayetujali
give us his only begotten Son to die for our sins.
akatupa mwanawe wa pekee kufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Our God loves us so much.
Mungu wetu anatupenda sana.
He saw that sins were too heavy for us.
Aliona ya kwamba dhambi ilikuwa nzito sana kwetu,
The punishment was too heavy.
na kwamba adhabu yake ingekuwa nzito sana,
We couldn't bear or even pay for it.
hatungeweza kuilipia ama hatungeweza kuivumilia.
So in John 3:16,
Kwa hivyo katika kitabu cha Yohana 3:16
write down, you lead.
tunaweza kuandika,
And this verse we always memorize, it's the memory verse.
na tunajua hii andiko ya kunakili.
God truly unique
Huyu Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wa pekee ambaye ni wa kipekee
and one of his kind,
na mmoja ambaye hawezi kulinganishwa,
came so that we can have life and enjoy.
alikuja ili tuwe na uzima na tufurahie uzima,
So that we can have life in abundance.
ili tuwe na uzima kwa utele,
Overflowing life.
uzima unaofurika.
He came to give us a rich and satisfying life.
Alikuja kutupa uzima tele ambao unaridhisha,
In contrast with the thief who comes to take life.
ambayo ni kinyume na mwizi anayekuja kuiba maisha.
We can get that from John chapter 10, verse 10.
Na hiyo iko kwa Yohana 10:10.
Why Jesus came.
Kwa nini Yesu alikuja?
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Just write down.
Andika nakili chini.
God's forgiveness overflows.
Msamaha wa Mungu ufurika,
Because we have learned that Jesus came to give us abundance life.
kwa sababu tumesikia ya kwamba Yesu alikuja kutupa uzima tele,
Overflowing life.
uzima unaofurika,
Life until it is full, until it overflows.
uzima mpaka ujae hadi ufurike.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
His forgiving overflows.
Msamaha wake unafurika,
His love overflows.
upendo wake unafurika,
His guidance overflows in our lives.
mwongozo wake katika maisha yetu unafurika katika maisha yetu.
Jesus came also to provide the way for sinners to be saved and reconciled with God.
Yesu alikuja kuleta njia ya wenye dhambi kuweza kusamehewa na kurudishwa ama kupatanishwa na Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number one, he came to give us life.
Ya kwanza, Yesu alikuja kutupa uzima.
He came to give us a rich and satisfying life.
Alikuja kutupa uzima uliotele na wa kuridhisha.
He wanted us to live abundance life.
Alikuja atupe uzima tele.
And the second one, he came to provide the way for sinners to be saved
Ya pili, alikuja ili aweze kuonyesha, kuleta njia ya wenye dhambi kuokoka
and to be reconciled with God.
na kuweza kupatanishwa na Mungu.
Jesus came with all power and authority
Yesu alikuja kwa nguvu yote na mamlaka kutoka kwa Baba.
from the Father. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Yes, we thank God for his word.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake.
But before, in the Old Testament, before Jesus came,
Kwa Agano la Kale, kabla Yesu aje,
people did not approach God directly.
watu hawakuweza kwenda kwa Mungu moja kwa moja.
A priest acted as an intermediary or a mediator
Kuhani ndiye alisimama katikati
between God and sinful human beings.
ya Mungu na wanadamu wenye dhambi.
But with Jesus' victory on the cross,
Lakini na Yesu akiwa pale msalabani,
the pattern changed.
mambo yakabadilika,
Yes, the pattern changed.
mtindo ukabadilika.
Now we can come directly to God without any fear.
Sasa tunaweza kuja kwa Mungu moja kwa moja bila hofu.
The curtain was broken, was torn apart.
Pazia ilipasuka.
Now we can go directly to God.
Sasa tunaweza kwenda moja kwa moja kwa Mungu.
You can go directly to God.
Unaweza kwenda moja kwa moja kwa Mungu.
Each one of us,
Kila mmoja wetu
with God's victory on the cross,
kwa ushindi Mungu aliyetupatia msalabani,
this pattern of old days changed.
ule mtindo wa siku za kale ulibadilika.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because we are now connected with God.
Kwa sababu sasa tumeunganishwa na Mungu.
We are his children.
Sisi ni wanawake.
We no longer have fear to go before him.
Hatuna hofu ya kumsongea Mungu wetu.
You can also find that in Hebrews 4 verse 16.
Tunaweza pata hiyo kwa Waebrania 4:16.
We can go directly to God without any fear because we are connected with him.
Tunaweza kusongea Mungu wetu bila hofu kwa sababu tumeunganishwa na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
We are given also the responsibilities to bring others to him.
Tumepewa jukumu la kuwalete wengine kwake.
After we got connected with Jesus,
Tulipounganishwa na Yesu Kristo,
we were given another responsibility
tulipewa jukumu
to bring others to Christ.
kuwalete wengine kwa Yesu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We are now united with Christ as members of his body.
Sasa tumeunganishwa na Kristo kama sehemu ya mwili wake.
So we are joined in his priestly work
Na kwa hivyo tumeunganika katika kazi yake ya kikuhani,
of reconciling God and people.
ya kuweza kuwaunganisha watu ama wanadamu na Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We have now joined in this priestly work of reconciling God and people.
Tumeunganishwa katika hili jukumu la kikuhani la kuweza kuwaunganisha watu na Mungu.
We read 1 Peter
Tunasoma katika Petro wa kwanza
chapter 2, verse 9 and 8, 9 and 10.
2:9 na 10.
And the word of God tells us that we are chosen race.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba sisi ni taifa teule.
We are royal priesthood,
Sisi ni kizazi cha kikuhani.
consecrated nation,
Tumetengwa.
special people for God's own possession.
Ni taifa limechaguliwa, watu wa kipekee ambao wamechaguliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are peculiar people.
Sisi ni watu wa kipekee.
We are special.
Sisi ni watu wa kipekee.
God chose you.
Mungu alikuchagua.
Let's see the meaning of choose.
Wacha tuangalie maana ya kuchaguliwa.
One is to select.
Ya kwanza ni kutenga.
He selected you from many.
Alikutenga kutoka kwa wengi.
He preferred you
Aliona wewe ukiwa bora
rather than the other.
kuliko wengine.
God favored you
Mungu alikupa kibali
among all the people of the world.
katikati ya watu wote wa ulimwengu
And he chose you as an individual.
na akakuchagua. Akakuchagua wewe binafsi.
And you join this family of priestly.
na ukaungana na hii familia ya kikuhani.
And the word of God reminds us today that we are special people.
Na neno la Mungu latukumbusha leo ya kwamba sisi ni watu wa kipekee.
We belong from this family of priests.
Sisi ni wa hii familia ya kikuhani.
And we must perform our duties well as priests.
Na ni lazima tutende jukumu letu kama wakuhani.
God has many people.
Mungu ana watu wengi,
But he selected you.
lakini alikuchagua wewe.
He preferred you.
Aliona wewe ukiwa bora.
He preferred me.
Aliona mimi nikiwa bora.
And we are his favorite.
Na sisi ni wapendwa wake.
The moment you confessed Christ,
Wakati ule tulimkiri Yesu,
you got connected.
tuliunganishwa.
You are from that family.
Sisi ni wa ile familia ya kikuhani.
You are chosen for a purpose.
Tumechaguliwa kwa kusudi.
So we cannot hide from God.
Na kwa hivyo hatuwezi kujificha kutoka kwa Mungu.
We cannot run away from God.
Hatuwezi kumtoroka Mungu.
Because he has assigned us
Kwa sababu ametupatia jukumu.
a duty to do.
Ametupatia jukumu la kutenda.
Hallelujah.
Haleluya.
And even if you try to left, it's impossible.
Na hata kama tukijaribu ku left,
You know he is the administrator. He
unajua yeye ndiye admin pale juu, atakuongezea tu.
will hand you back. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot left.
Huwezi ku left.
The moment you confess Christ
Wakati ulimkiri Yesu
and you accepted him as your personal savior,
na ukamkubali kama Bwana na Mwokozi wako,
and we have heard why he came,
na tumesikia kwa nini alikuja,
we cannot left.
hatuwezi ku left.
We cannot leave this family.
Hatuwezi ku left hii familia.
We are connected forever.
Tumeunganishwa milele.
But we have a duty to do here on earth
Lakini tuna jukumu hapa ulimwenguni
as we wait for our eternal life.
tunaposubiri uzima wa milele kabla Yesu aje.
Before Jesus comes, are you performing your duty well?
Je, unatenda jukumu lako vyema?
If you had left,
Kama ulikuwa umeleft,
please, I urge you to come back.
tunakuuliza urudi.
Maybe you were singing in the choir.
Pengine ulikuwa unaimba kwa kwaya, uli left.
You are no longer there. That's what I mean by lefting.
Hiyo ndio ninamaanisha kwa kuleft.
You know, in social media, in WhatsApp,
Unajua kwa WhatsApp
when you left, we hand you back if you are the administrator. Administrator hands you back.
ukileft na yeye ni administrator anakuongeza.
So God is the administrator of this family.
Kwa hivyo Mungu ndiye administrator wa familia hii.
If you had left,
Ikiwa uli left,
my sister, my brother,
ndugu yangu, dada yangu, tafadhali rudi.
please come back. Come back to your position.
Rejea kwa nafasi yako.
Praise God.
Amen.
I don't know where you have left to go,
Sijui umeleft ukielekea wapi,
but our administrator will hand you back.
lakini admin wetu atakuongeza, atakuadd.
Yes, he will hand you back.
Atakuadd.
Come back and perform your duty as a priest.
Rejea na usimame kwa nafasi yako kama kuhani.
Hallelujah.
Amen.
You know, sometimes we act as if we know what God is thinking and planning.
Unajua wakati mwingine tunajifanya ni kama tunajua kile Mungu anawaza.
What he is thinking and planning.
Ni kama tunajua kile Mungu anawaza na kupanga.
And we decide to left.
Na tunaamua wacha tu left.
And we do our own things in our own way.
Tukafanye mambo yetu kivyetu kule.
But that is not the way things are done in this family of priestly.
Lakini hivyo sio vile mambo hutendwa katika hii familia ya kikuhani.
We were chosen to proclaim
Tulichaguliwa kutangaza
the excellencies, the wonderful deeds of God,
mambo mazuri makuu ya Mungu,
the goodness and perfections of God,
wema na uzuri wa Mungu,
who called you from darkness to marvelous light.
ambaye alituita kutoka kwa giza akatuleta kwa nuru.
The moment we received Jesus,
Wakati tulimpokea Yesu,
Jesus brought us from the darkness. When you receive Jesus, you receive light.
wakati tulimpokea Yesu tulipokea nuru.
Hallelujah.
Amen.
And we are supposed to stay in this family and perform our duties.
Na tunahitajika kudumu kwa hii familia na kutenda kazi zetu,
To announce or to proclaim the excellencies, the wonders of God.
kutangaza uzuri na ukuu wa Mungu.
We must serve God
Ni lazima tumtumikie Mungu bila kupeana visababu.
without excuses. We serve God even when others do not measure up to our expectations.
Tuna mtumikia Mungu hata wakati wengine hawafikii matarajio yetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
Yes.
Amen.
Now we know we are chosen. We are special people.
Sasa tumejua ya kwamba sisi ni watu wa kipekee.
God has given us an assignment to do.
Mungu ametupa jukumu la kutenda.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And we must serve him.
Na ni lazima tumtumikie Mungu.
We must proclaim his word.
Ni lazima tutangaze neno la Mungu.
We must preach the gospel of Jesus.
Lazima tuihubiri injili ya Yesu.
We must bring others to Jesus.
Ni lazima tuwalete wengine kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Asifiwe Yesu. Are we together? Tuko pamoja.
Yes, let's read Exodus 19.
Wacha tusome Kutoka 19.
Exodus 19, verse 5 and 6.
Kutoka 19, 5 na 6.
I believe we are there. Exodus 19, verse 5 and 6. I will read.
Okay.
Now, therefore, if you will in fact obey my voice and keep my covenant, that is agreement, then you shall be my own special possession and a treasure from among all people of the world. For all the earth is mine. And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation, set apart for my purpose. These are the ones that you shall speak to the Israelites.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
God spoke to Moses
Mungu alimnenea Musa
and told him to tell Israelites if they obey his voice
na akamwambia awaambie wana wa Israeli iwapo wangesikia sauti yake na kutii na kuweka agano lake,
and keep his covenant, they shall be his own special possession.
wangekuwa milki yake
And they shall be to him a kingdom
na wangekuwa ufalme wake,
of priest and holy nation.
ufalme wa kikuhani kiteule.
The nation of Israel was chosen to represent God,
Taifa la Israeli lilichaguliwa kuwakilisha Mungu,
to teach his word and to be an agent of salvation to the world.
kufundisha neno lake na kuwa kubeba wokovu kwa ulimwengu.
But they collapsed God's plan.
Lakini wakaharibu mpango wa Mungu.
And God chose the tribe of Aaron
Na Mungu akachagua kabila la Haruni kuwa wakuhani.
as priest. What was supposed to be done by the nation of Israel
Kile ambacho kingetendwa na taifa la Israeli
was done by the tribe of Aaron
kilitendwa na kabila la Haruni,
because they didn't obey God.
kwa sababu
They didn't obey God.
Waisraeli hawakumtii Mungu.
But with the coming of Christ,
Lakini Kristo alipokuja,
God extended his plan to all believers.
Mungu akapeana mpango wake kwa watu wote.
Now it's not only for one nation.
Sasa sio kwa taifa moja tu,
It's for all of us who accept Christ
ni kwetu sisi wote tuliompokea Kristo
and confess him as his or our personal savior.
na wale tunaomkiri kama Bwana na Mwokozi wetu.
You have to become holy.
Lazima tuwe watakatifu.
We have to obey God.
Lazima tumtii Mungu.
You know, obedience is costly,
Unajua kutii ni gharama, lakini ina malipo.
but it rewards. We have to keep God's covenant,
Lazima tuweke agano la Mungu
for we are his own possession.
kwa sababu sisi ni milki yake.
God owns us.
Sisi ni mali ya Mungu.
God controls us.
Mungu anatuelekeza
Where he wants us to go,
mahali anataka twende,
where he wants us to take us,
mahali anataka kutupeleka.
you belong to God.
Sisi ni wa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We are his possession. He owns us
Sisi ni mali ya Mungu kwa sababu alituumba
because he created us. And he has sustained us up to today.
na ametuhifadhi mpaka wakati huu,
And we will also see tomorrow because he is a good God.
na tuna hakika tutaona kesho kwa sababu ni Mungu mwema.
He treasures us.
Anatudhamini.
We are precious and valuable.
Sisi ni wa thamani kubwa mbele yake.
From among all people of the nation, of the world.
Kwa watu wote wa ulimwengu sisi ni wa thamani.
Can we imagine
Hebu kisia
the way God loves us?
jinsi Mungu anavyotupenda,
The way he has chosen you and me?
jinsi alivyokuchagua wewe na mimi,
But he tells us we should obey.
lakini anatuambia lazima tutii.
We should keep the commandment.
Lazima tuweke maagano, maagizo.
We must tell people about Jesus.
Lazima tuwaambie wengine habari za Yesu.
We must tell them what Jesus has done in our lives
Tuwaambie kile Yesu ametenda katika maisha yetu,
to bring them closer to God.
ili tuwalete karibu na Mungu.
Not all the time telling them about your abilities and accomplishments.
Sio tu kuanza kuambia yale mambo ambayo tumetenda, yale ambayo tumeweza kutekeleza.
Tell them that Jesus saves.
Wacha tuwaambie ya kwamba Yesu anaokoa.
Tell them that he heals.
Tuwaambie ya kwamba Yesu anaponya.
Tell them that he uplifts.
Tuwaambie ya kwamba Yesu anainua.
Tell them that he delivers.
Tuwaambie anakomboa na kuendelea.
And so on. The Bible tells us that where we read in 1 Peter chapter 2 and verse 9 and 10.
Petro wa kwanza kifungu cha pili 9 na 10.
Verse 10 tells us that once we had no identity,
Mstari wa 10 natuambia hapo mbeleni tulikuwa sio watu, hatukujulikana.
we were not known. The Israelites were the people of God as a nation.
Wana wa Israeli walikuwa watu wa Mungu,
But now you are a child of God.
lakini sasa sisi ni watu wa Mungu.
You belong to God.
Sisi ni wa Mungu.
You belong to this family of priestly.
Sisi ni wa hii familia ya makuhani.
You are a special person.
Sisi ni watu wa kipekee.
You know, human beings measure themselves with their accomplishment.
Unajua sisi wanadamu tunajipima kulingana na kile ambacho tumetenda,
But our relationship with God is far from our successes, our knowledge, and our wealth.
lakini uhusiano wetu na Mungu ni mbali kabisa na yale mambo ambayo tunaweza kuona kama tumefaulu, tumetekeleza, tumeweza kutenda.
Remember that your value comes from being one of God's children.
Thamana yetu, kumbuka ya kwamba inatoka kwa kuwa wana wa Mungu.
Once you had not received mercy, but now you have received God's mercy.
Tulikuwa hatujapokea rehema, neema, huruma, lakini sasa tumepokea huruma ya Mungu.
God is saving.
Mungu anaokoa, anasamehea, anarejesha.
He is forgiving. He is restoring. God who tries to take us, to take those who are not his,
Mungu ambaye alichukua wale ambao hawakuwa wake,
to make them my people.
akawafanya watu wake, akawaita watu wangu.
And this applies to you and me.
Na hii ni kwako na mimi.
God made us his people.
Mungu alitufanya watu wake,
He made us his children.
alitufanya wana wake.
You know, he did grafting.
Unajua alifanya kile kinaitwa grafting.
Praise God.
Amen.
And he grafted us to his covenant relationship.
Na akatuchukua akatupandikiza katika huu uhusiano wa kiagano.
And that's what this we can see from the prophecy of Isaiah or Hosea.
Na hii tunaona kutoka kwa unabii wa Hosea.
Hosea 2, verse 23.
Hosea 2:23.
Please write down. You will read at your own time.
Andika chini, tutasoma kwa wakati wetu.
This prophecy came to pass.
Unabii huu ulikuja kutimia.
We are now grafted in this family,
Sasa tumepandwa katika hii familia,
this covenant relationship.
huu uhusiano wa kiagano.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Yes.
Ndio.
We now belong into this family
Sasa sisi ni wa familia hii kwa imani.
by faith. Hallelujah.
Amen.
Those who are not received mercy,
Sisi ambao tulikuwa hatujapokea rehema,
now we have received mercy from God.
sasa tumepokea rehema ya Bwana.
God did all this for a divine purpose.
Mungu alitenda haya mambo kwa kusudi la kiungu,
And he encourages and stirs us to move ahead.
na anatuhimiza ya kwamba tusonge mbele,
Because he has deposited something in us. He has given us a task.
kwa sababu ameweka jukumu juu yetu,
And he believes that we can.
na anaamini ya kwamba tunaweza.
We can do the task he has given to us.
Tunaweza hiyo jukumu aliyotupatia,
And he will be with us all the way.
na atakuwa nasi kwa njia yote hiyo.
God has promised to be with us.
Mungu ameahidi kuwa nasi
As we perform our duties,
tunapoendelea na jukumu letu.
he has promised to be with us.
Ameahidi kuwa nasi, ataenda nasi, atatuwezesha.
He will go with us. He will enable us. His Holy Spirit will direct us.
Roho wake Mtakatifu atatuelekeza, Roho wake atatutia nguvu.
His Holy Spirit will strengthen us. He knows the future and his plans for us are good and full of hope.
Anajua ya kwamba mipango yake ya usoni ni myema kwetu,
And as long as who knows the future
na mradi tu anayejua siku zetu za usoni
and who provides our agenda
na ambaye anatupatia ajenda yetu
goes with us as we fulfill his mission,
anatembea nasi wakati tunatekeleza jukumu letu,
we can have boundless hope.
tunaweza kuwa na hii tumaini.
We know that we are going to make it
Tunaweza kuwa na tumaini ya kwamba tutaweza,
because he has chosen us,
kwa sababu ametuchagua, kwa sababu anatupenda,
because he loves us, because he has selected you from many,
kwa sababu amekuchagua kutoka kwa wengi,
because he preferred Dorothy from the other.
kwa sababu alikupendelea, alikuchagua wewe akaona ni bora.
Hallelujah.
Haleluya.
We can have boundless hope.
Tunaweza kuwa na tumaini.
This does not mean that we are spared pain.
Na hii haimaanishi ya kwamba Mungu ametutenga na uchungu, magumu.
Hardships. We are a subject of shortcomings in life.
Sisi tuna upungufu katika maisha yetu,
But God will see us through to glorious conclusion.
lakini Mungu atakuwa nasi mpaka aone tumemaliza kwa njia ya kutukuza jina lake.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
In the world we are living today,
Katika ulimwengu tunamoishi leo, mambo yamebadilika.
things have changed. Hallelujah.
Amen.
We are not new in Jerusalem.
Sisi
We are not new in Jerusalem.
sio wageni kwa Yerusalemu.
Or we are not new in our country, in our nation.
Sio wageni katika taifa letu.
We are not new from our homes. We are there.
Sisi sio wageni katika familia zetu, tuko pale.
We know what is happening.
Tunajua kinachoendelea.
Praise God.
Asifiwe Yesu.
So many laws are being passed.
Masheria nyingi zinatekelezwa.
The world is heading south.
Ulimwengu huu unaelekea pabaya,
Some think that God is not there
na wengine wamefikia kufikiria ya kwamba Mungu hayuko,
because Jesus has delayed to come in the second coming.
kwa sababu huyu Yesu amechelewa kurejea.
God is there.
Mungu yuko.
He never changes.
Mungu habadiliki.
He was there from the beginning.
Alikuweko kutoka mwanzo,
He will be there to the end.
atakuwepo hadi mwisho.
He never changes.
Habadiliki.
And Jesus is coming soon.
Na Yesu anarejea hivi karibuni.
And his second coming is not coming to save.
Na kurudi kwake kwa pili sio kuja kuokoa,
He is coming to judge the world.
anakuja kuhukumu ulimwengu.
What are you doing as a priest?
Wewe unafanya nini kama kuhani?
Have you neglected your duties?
Umeacha jukumu lako?
You are a priest as a young person.
Wewe ni kuhani ukiwa mchanga,
As a mother, you are a priest in your family.
Ukiwa mama, wewe ni kuhani kwa familia yako.
As a father, you are a priest.
Ukiwa baba, wewe ni kuhani.
Where you work, you are a priest.
Mahali unafanyia kazi, wewe ni kuhani.
What are you doing as a priest?
Unafanya nini kama kuhani?
We neglected our duties.
Tumeachilia majukumu yetu,
And that's why the world is going south.
na ndio maana ulimwengu unaelekea pabaya.
That's why they are passing many laws.
Ndio maana sheria nyingi zinatengenezwa,
Laws that when we see or hear the news,
sheria ambazo tukiangalia hata kwa taarifa za habari tunasikia tunahuzunika.
we are very disappointed. God has chosen us.
Mungu ametuchagua.
We cannot afford to sleep.
Hatuwezi kulala,
We cannot afford to sit.
hatuwezi kuwa na starehe ya kuketi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We must stand up and be counted.
Lazima tusimame tuhesabike.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready to stand up and be counted?
Tuko tayari kusimama kuhesabika?
Maybe we lost the focus.
Na pengine tulikosa mwelekeo.
We are not doing what we are supposed to do.
Hatutendi yale ambayo tunafaa kutenda.
As Dorothy,
Kama mimi Gertrude
I'm not doing what I'm supposed to do.
sitendi yale ambayo nafaa kutenda.
We are not representing God.
Hatumwakilishi Mungu.
We are lost in the world,
Tumepotea. Tumepotelea katika dunia
learning for the wealth.
tukikimbiza utajiri.
Money is good.
Unajua pesa ni mzuri.
I'm a business person, I know money is good.
Mimi ni mwanabiashara, najua pesa ni nzuri.
But if you are not careful,
Lakini tusipomakinika
you are going to neglect your duty of peace.
tutawacha majukumu yetu ya ufalme.
Hallelujah.
Amen.
You know we have to work so that we can eat.
Ndiyo, lazima tufanye kazi ndiyo tule.
Because even the word of God says that if you do not work, don't eat. That's what Paul said.
Kwa sababu Paulo alisema ya kwamba usipofanya kazi usile.
Hallelujah.
Amen.
We are looking for money.
Tunatafuta pesa,
But we must balance.
lakini lazima tufikie mahali pa balance.
If we are not going to balance,
Tusiposawazisha
we are going to miss
tutaenda kupotea, tutapoteza mwelekeo.
our focus. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's go back to our duties.
Wacha turejee majukumu yetu.
Hallelujah.
Amen.
Are you there?
Tuko pale.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
We cannot afford to sit and fold our hands or fold our legs.
Hatuna starehe ya kuweza kuketi na kuweka mikono, kupinda mikono yetu.
When we hear what is happening and we see what is happening.
Wakati tunaona na kusikia kile ambacho kinaendelea.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And you know what Mordecai told Esther?
Na unajua Mordekai alimwambia nini Esther?
I think we should read Esther chapter 4.
Naona ni vizuri tusome Esther
Chapter 4 verse 14.
4:14.
Esther chapter 4 verse 14.
Esther 4:14.
Praise God. And I will read.
Na nitasoma.
For if you remain silent at this time,
Na ukibakia kimya wakati huu,
liberation and rescue will arise for the Jews from another place.
msaada wa Wayahudi utatoka kwingine,
And you and your family's house will perish.
na wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia,
Since you did not help when you were in the charge.
kwa sababu hukusaidia wakati ulikuwa na nafasi.
And who knows whether you have attained loyalty for just a time at this.
Na nani anayejua ya kwamba hujainuliwa kwa kifalme kwa wakati kama huu
At this. And for this very purpose.
na kwa kusudi kama hii?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We know the Jews were, Naaman was planning to kill the Jews.
Tunajua ya kwamba Naaman alikuwa amepanga kuwaua, kuangamiza Wayahudi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And Mordecai sent for Esther.
Na Mordekai akatumana Esther aitwe.
He sent somebody to Esther.
Akatuma mtu aende kwa Esther.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And we all know the story of Esther.
Na sisi wote tunajua hadithi ya Esther.
She was a queen at that time.
Alikuwa malkia wakati huo.
And Mordecai told her,
Na Mordekai akatumana akamwambia.
we can read from verse 13 so that we understand verse 14.
Tunaweza soma kuanzia mstari wa 13 ndio tuelewe mstari wa 14.
Then Mordecai told them to reply to Esther,
Mordekai akawaambia wamjibu Esther,
"Do not imagine that you in the king's palace can escape any more than all the Jews."
usidhani ya kwamba wewe katika ikulu ya mfalme utaweza kupona zaidi ya Wayahudi.
Yes, Esther is not going to remain or to escape.
Ndiyo, Esther wakiangamizwa hatapona.
That's why Mordecai told her that if you remain silent,
Ndiyo maana Mordekai akamwambia, ukinyamaza,
our rescue will come from somewhere else.
ukikaa kimya, msaada wetu unaweza toka mahali kwingine.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why, as I've said, we are supposed to stand up and be counted.
Ndiyo maana kama waaminio tunafaa tusimame tuhesabike.
Perhaps you were chosen and appointed for a time like this,
Pengine ulichaguliwa kwa wakati kama huu,
when everything is going south,
wakati mambo yanaharibika,
when the economy is not good for us,
wakati uchumi hauendi vizuri,
when maandamano is coming, maandamano is coming.
wakati maandamano yametangazwa,
When you hear those news,
wakati tunasikia habari kama hizo, tunafikiria nini?
what do you think? What are you doing?
Tunafanya nini?
Are you doing your duty well?
Tunafanya jukumu letu vizuri?
Maybe if we stood in our gap
Pengine tungesimama katika pengo letu
and do the tasks we were committed to do,
na tutende ile jukumu ambalo Mungu alitupatia kutenda,
we would not have been hearing about Maandamano today.
hatungekuwa tunasikia mambo ya maandamano siku ya leo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Just imagine what will happen.
Ebu kisia kile kinaweza kutendeka.
Just think, as a human being, what will happen?
Fikiria. Fikiria kama mwanadamu.
Praise God.
Amen.
Where are we going to land to?
Tutakimbilia wapi?
Many other refugees come to Kenya.
Wakimbizi wa nchi zingine wanakimbilia kwetu.
Where are we going to land to?
Sisi tutakimbilia wapi?
Maybe you not stand in your gap.
Pengine hatujasimama katika nafasi yetu.
Maybe we have not prayed.
Pengine hatujaomba.
We have not called God
Pengine hatujamuitia Mungu kwa sababu kwa ajili ya nchi yetu.
for the sake of the nation. Maybe you have not called God for the sake of your children.
Pengine hatujamuitia Mungu kwa sababu ya watoto wetu.
You just sit and watch the news.
Tunakaa tu na kutazama habari.
And we are watching Kenya as it goes to the drains.
Na tunatazama tu wakati Kenya inaenda vibaya.
When the body of Christ has no voice,
Wakati mwili wa Kristo hauna sauti,
we have neglected our duties.
tumetupilia mbali majukumu yetu.
We must wake up.
Lazima tuamke.
That's what the word of God is telling us today.
Ndio neno la Mungu linatuambia siku ya leo lazima tuamke.
You can imagine us carrying our boxes.
Unaweza kufikiria sisi tukibeba masanduku yetu
And those Nigerian bags.
na yale
Nigerian bags.
mamifuko makubwa ya Nigeria kubeba madola,
You know, we know them by that name, Nigerian bags. Can you imagine carrying your young child?
zinaitwa mifuko ya Nigeria. Fikiria umembeba mtoto wako mdogo, tunaenda wapi?
Where are we going to go? Are we going to fit in Uganda?
Tutatoshea Uganda kweli?
Will we fit in Tanzania?
Tutatoshea Tanzania?
You know, even they fear us.
Unajua hata huko wanatuogopa.
They fear us so much.
Wanatuogopa kabisa.
When I used to go there,
Wakati nilikuwa naenda kule,
they call Kenyans, all Kenyans are like Kikuyus.
wanasema Wakenya wote ni Wakikuyu.
At where at Rere.
Ati nyinyi aterere.
Yes, that's how they address Kenyans.
Hivyo ndio wanaita Wakenya.
And they know us, they call us thieves.
Na wanatuita wezi.
Me, I'm saying what I've been told, what I have heard with my own ears.
Na ni kweli anasema kile ambacho ameambiwa na amesikia.
At in Kenya, you cannot ask somebody to show you the way.
Ati Kenya huwezi kuuliza mtu akuelekeze njia,
They are going to steal from you.
atakuibia.
Just imagine.
Hebu fikiria
Now us going to Tanzania or to Uganda.
sisi tukienda Tanzania ama Uganda
And they call us Kamau and Njeri.
na wanatuita Kamau na Njeri,
They don't know whether we have Odhiambo, we have Kagweria.
hawajui kuna Odhiambo, kuna Mutua, hawajui.
They don't know about that. They know Kamau and Njeri.
Wanajua Kamau tu na Njoroge.
So us, where are we going to go?
Kwa hivyo sisi tutaenda wapi?
Where are we going to fit?
Tutatoshea wapi?
Simply because we slept.
Kwa sababu tulilala, tulilala, tulilala.
We slept. We slept. And when we were sleeping,
Na tukiwa tumelala, unajua adui alifanya nini?
do you know what the devil did? He planted the weeds.
Alipanda magugu.
Now we are about to harvest.
Na sasa tuko karibu kuvuna.
Because when we hear maandamano,
Na tunaposikia
mass demonstration,
maandamano,
we know what it means.
tunajua hiyo ni nini.
I cannot imagine me Dorothy carrying Nigerian bag with my few clothes.
Sitaki kukisia. Mimi Gertrude nikibeba hiyo na nguo zangu chache pale.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Where are we going to go? What are we supposed to do?
Tutaenda wapi? Tunafaa kufanya nini?
We can stop it even now.
Tunaweza kuisimamisha hata sasa, kwa sababu tuko na nguvu,
Because we have power. We have authority and we have power.
tuko na mamlaka na nguvu.
When Jesus came, he came with your power and authority.
Wakati Yesu alikuja, alikuja na nguvu na uweza na mamlaka.
And when we confess him, we are connected with him.
Na wakati tulimkiri, tumeunganishwa naye, anaishi ndani yetu.
He lives in us. We have that power and we have the authority.
Tuko na hiyo nguvu na tuko na mamlaka.
We can stop it.
Tunaweza kusimamisha,
We can drive this country the direction we want it to go.
tunaweza kuelekeza hii nchi njia ambayo inafaa kwenda.
Hallelujah.
Haleluya!
Because we have priests.
Kwa sababu sisi ni makuhani,
But the priest slept.
lakini makuhani walilala.
But the word of God is waking us today.
Neno la Mungu linatuamsha leo,
He is reminding us that he chose us.
anatukumbusha ya kwamba alituchagua,
And you cannot afford to sleep or to relax.
na hatuwezi kuwa na starehe ya kulala na kutulia.
Please, let's stand up and be counted.
Wacha tusimame na tuhesabike.
If this country goes to the drains, to the drainage, if this country goes to the drainage,
Hii nchi ikienda pabaya, ikienda pabaya,
don't think that you are going to survive.
usifikirie ya kwamba utapona.
I will perish
Nitaangamia na familia yangu, utaangamia.
and my family. You will perish. There is need and an urgent one for us to wake up.
Kuna hitaji la dharura tuamke.
I urge you to break the protocol.
Ninawasihi tukaweze kuvunja ule mtaratara.
And praise God.
Amen.
Can you clap for our reverend? Yes.
Amen.
We must vunja hiyo mutaratara.
Amen.
Yes. Tunakaa wangwana sana. We don't want to kosea our President Ruto. We don't want to kosea our personal President Raila. We just, yes, tunakaa wangwana sana.
Hatutaki kuwakosea viongozi wetu.
We must break the protocol.
Lazima tuvunje hiyo mitaratara.
Praise God.
Amen.
And Naaman sent these ones.
Naaman alisema hivi.
I want to repeat this once again, to read them again.
Ningependa tusome tena
Verse 14.
mstari wa 14.
The last part, I will read the last part. And who knows whether you have attained loyalty for just a time as this and for this very purpose.
Na ni nani anajua ya kwamba umeingia katika utawala wakati huu kwa kusudi kama hii, umeingia katika utawala kwa wakati huu na kwa kusudi kama hii.
Yes. Praise God.
Amen.
You are chosen for a purpose.
Umechaguliwa kwa kusudi.
You cannot afford to sit and watch the news.
Hatuwezi tu tukae pale tusketi tutazame taarifa za habari.
God is urging us to do things differently.
Mungu anatuhimiza, anatusihi tufanye mambo tofauti,
To be vigilant.
tuweze kuwa macho.
As As priests,
kama makuhani,
to do things diligently.
tufanye mambo kwa bidii.
Praise God.
Amen.
That's what God is telling us today.
Hayo ndio Mungu anatuambia siku ya leo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And finally,
Na hatimaye
God is putting us into this office. He is reminding us again, He is putting us into this office of priestly,
Mungu anatukumbusha ya kwamba ametuweka kwa haya mamlaka ya kikuhani
so that it will function fully and accomplish the task.
ndiyo ikaweze kutenda kazi kwa kikamilifu na kutekeleza makusudi ambayo ametarajia.
And He appoints you today.
Na amekuchagua leo.
He appoints you today.
Amekuchagua leo.
Praise God.
Amen.
I want us to read Jeremiah verse chapter 1.
Ningependa tusome kitabu cha Yeremia kifungu cha kwanza.
Jeremiah chapter 1 verse 10.
Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa 10.
Yes. Jeremiah chapter 1 and verse 10. I believe you are there. Verse 10 says, "See, I have appointed you this day." Let's start from verse 9.
Tuanzie mstari wa 9.
Then the Lord stretched out his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, "Behold, hear me, I have put my words in your mouth. See, I have appointed you this day over the nations and over the kingdoms, to uproot and break down, to destroy and to overthrow, to build and to plant."
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
God is appointing you today to that office again.
Mungu anakuchagua leo kwa hayo mamlaka tena.
He wants this office to function fully.
Anataka hiyo afisi itende kazi kikamilifu.
As Jeremiah was told to go, I'm in verse 10 now. As Jeremiah was appointed to go over the nations and over the kingdoms,
Na Yeremia alichaguliwa aende kwa taifa zote na falme.
God is choosing us. God is appointing us today. He is appointing you. He is appointing me to go to those nations and kingdoms.
Na Mungu anatuchagua siku ya leo kwenda kwa hayo mataifa na hizo falme.
Hallelujah.
Amen.
Yes, there are nations where Jeremiah was sent
Ndiyo, kuna mataifa ambako Yeremia alitumwa na falme.
and kingdoms. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And also in our lives,
Na katika maisha yetu
there are nations and the kingdoms.
kuna mataifa na falme,
And God has appointed us today.
na Mungu ametuchagua siku ya leo na anatutuma
And He is sending us to uproot and to break down.
tukaweze kung'oa na kuvunja.
You know, to uproot is to pull
Unajua kung'oa ni kuvuruta, ni kuvuta kutoka kwa mchanga
from the soil. And to break down, to manipulate or to control.
na kuweza kuvunja.
I don't know what God wants us to break, to uproot from our lives.
Sijui ni kipi ambacho Mungu anataka tung'oe kutoka kwa maisha yetu.
I don't know what He wants us to break down.
Sijui angependa tuvunje nini.
Hallelujah.
Amen.
God wants us to uproot some behaviors so that we can be able to accomplish this task He has given us.
Amen. Mungu anataka tukaweze kung'oa tabia fulani ndio tukaweze kutekeleza makusudi yake.
He wants us to break down those behaviors.
Anataka tuvunje hizo tabia.
He wants us to control ourselves.
Anataka tukajidhibiti.
Praise God.
Amen.
Number two,
Ya pili,
He wants us to destroy
angependa tuharibu na tukaweze
and overthrow. Overthrow.
Overthrow ni nini kwa Kiswahili? Kupindua.
Hallelujah.
Amen.
To destroy is to put to an end.
Kuharibu
Is to put to an end.
ni kukomesha.
What is it in your life, in my life, that God wants us to put to an end?
Ni kipi katika maisha yetu ambacho Mungu anataka tutie kikomo
So that we will be able to accommodate the task.
ili tukaweze kutekeleza jukumu,
So that we will be able to stand at priest.
ili tukaweze kusimama kama kuhani?
What is it that he wants us to overthrow?
Ni nini ambacho anataka tukapindue?
You know, overthrowing is to remove forcibly.
Unajua kupindua ni kutoa kwa nguvu.
Yes, you remove forcibly. There are some behaviors God wants us to remove forcibly.
Kuna tabia ambazo Mungu anataka tutoe kwa nguvu.
Or forcibly. Hallelujah.
Amen.
And number three,
Na ya tatu,
he wants us to build and to plant.
anataka tukajenge na kupanda.
What is that God wants you to build and to plant?
Ni kipi hicho ambacho Mungu anataka ukajenge na ukapande katika maisha yako kama kibinafsi, katika familia yako, katika taifa letu na katika ulimwengu?
In your life, as a person, in your family, in your nation, and also in the world. What is that God wants us to strengthen? Because to build is to make something strong.
Ni nini hicho ambacho Mungu anataka tukatie nguvu? Kwa sababu kujenga ni kufanya kitu kikawe na nguvu.
Is it our prayer life?
Ni maisha yetu ya maombi,
Is it our service to God?
ni kutumikia Mungu.
Before you attending the fellowships, now you are nowhere to be found.
Hapo mwanzoni tulikuwa tunaenda kwa ushirika, wakati huu hatupatikani.
Before you are doing some duties in the church, now you are nowhere.
Mbeleni ulikuwa unatumika kwa kanisa, siku hizi haupatikani.
Before you are faithful to attend services,
Mbeleni tulikuwa waaminifu kwa kuingia kwa ibada.
now you come this Sunday, You are now submarine.
Sasa tumekuwa kama merikebu, tunakuja tu wakati ambapo tunasikia inatufeva.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We cannot afford to run away from this office.
Hatuwezi kutoroka hiyo jukumu.
God wants us to strengthen our personal lives.
Mungu anataka tukatie nguvu maisha yetu ya kiroho.
God wants us to pull down some things from our lives.
Kuna mambo ambayo Mungu anataka tukaharibu.
He wants us to break them down.
Kunayo anataka tuyatie kikomo.
He wants us to destroy them.
Kunayo anataka tuharibu.
He wants us to overthrow them.
Anataka tuyapindue.
Hallelujah.
Amen.
That's what God wants us from today.
Ndio Mungu anataka kuanzia leo.
We don't know why we are here.
Hatujui ni kwa nini tuko hapa siku ya leo.
We are listening to this word of God.
Hatujui kwa nini tunasikia hili neno leo.
And those who are watching us from online,
Na wale wanaotazama,
we must perform our duties well
ni lazima tutende majukumu yetu vizuri,
because we are going to give an account.
kwa sababu tutatoa hesabu
After this life,
baada ya maisha haya.
we will give an account.
Tutatoa hesabu.
What were you doing while you are waiting for Jesus to come back for you?
Ulikuwa unafanya nini ukimsubiri Yesu kurejea kwake?
We must stand up and do our duty.
Lazima tusimame tutende jukumu letu.
We cannot afford to see our families going to the drainage, our marriages, our children. We cannot afford that.
Hatuwezi kuketi starehe tuangalie familia zetu, watoto wetu na nyumba zetu zikiporomoka.
Hallelujah.
Amen.
Maybe you were chosen for a time like this.
Pengine uko na umeokoka kwa sababu ya wakati kama huu.
And even if you keep silent,
Na hata ukinyamaza,
our help will come
msaada utakuja.
from somewhere else.
Msaada utatoka kwingine,
But maybe we are not going to be there.
lakini labda hautakuweko.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Let's do our duty well.
Wacha tutende jukumu letu vyema.
Even the young people,
Hata vijana
you have your duty to perform.
tuko na jukumu la kutenda.
God give you a task.
Mungu amekupatia jukumu
And you have to accomplish.
Lazima tutekeleze hilo jukumu,
because we are going to give an account.
kwa sababu tutatoa hesabu.
We don't want to say like Mordecai said to Esther.
Hatutaki tuambiwe vile Mordekai aliambia Esther.
Even if you're not going to act,
Hata usipofanya chochote, msaada wetu utatoka kwingine.
our help will come from somewhere else. We want to be among those who are going to act.
Tunataka tuwe sehemu ya wale ambao watainuka na kufanya jambo.
Hallelujah.
Amen.
God wants us to come back
Mungu anataka turejee.
to our office.
Turejee kwa nafasi zetu.
He wants this office to function fully
Anataka ya kwamba hii nafasi hiyo mamlaka ikatende kazi kwa kikamilifu kabla Yesu arudi.
before Jesus comes. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is coming soon.
Yesu anarejea hivi punde,
God has given us a task
na Mungu ametupa jukumu
for us to be able to move forward.
ili tukaweze kusonga mbele.
We must do as he told Jeremiah to do.
Tunafaa kutenda jinsi alivyomwambia Yeremia afanye.
You must uproot that what God wants you to uproot from your life.
Unajua ni nini Mungu anataka ung'oe kwa maisha yako?
You know yourself.
Lazima tung'oe.
You know yourself.
Tunajijua.
I know myself.
Ninajijua.
We must destroy.
Lazima tukomeshe.
We must overthrow.
Lazima tupindue.
We must break down.
Lazima tufikishe kikomo.
And again, we have to plant.
Na lazima tupande.
We have to build and plant.
Lazima tujenge na kupanda.
Hallelujah.
Amen.
God is faithful
Mungu ni mwaminifu
because he has promised to go with us.
kwa sababu ameahidi kwenda nasi
And he will go with us as he has promised.
na ataenda nasi vile ameahidi.
His spirit will strengthen us.
Roho wake atatutia nguvu.
So we are not going to be weary.
Kwa hivyo
We are not going to be weary. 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 Sorry.
hatutachoka. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Amen.
We are not going to be weary.
Hatutachoka.
The Spirit of God will strengthen us.
Roho wa Mungu atatutia nguvu.
Each one of us has a duty to do.
Kila mmoja wetu ana jukumu la kutenda.
This priestly work is not for bishop and pastors
Hapa tu hii kazi si ya askofu na wachungaji.
only.
Sio tu ya askofu na wachungaji.
We have been given a duty.
Tumepewa jukumu
And we are chosen, we are appointed to be in this family.
na tumechaguliwa kuwa katika familia hii.
So we must do things the way the family does things.
Kwa hivyo lazima tutende kazi jinsi hii familia inatenda kazi.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
We must charge our hearts.
Lazima tujichunguze kwa mioyo yetu.
You are the only one who knows yourself.
Ni wewe tu unayejijua
And God who is in heaven.
na Mungu aliyeko mbinguni.
Even if I look at you, I don't know what you are thinking.
Hata nikikutazama sijui unawaza nini.
I don't know what is in your heart.
Sijui ni kipi kiko kwa moyo wako.
But the word of God has spoken to us this morning.
Lakini neno la Mungu limetunenea asubuhi ya leo.
As I call Bishop to finish,
Ninapomuita askofu kuja kumaliza,
we need to search our hearts.
tunahitaji kuchunguza mioyo yetu.
What is that we need to uproot, destroy, break down, and overthrow?
Ni kipi hicho ambacho tunafaa kung'oa, kuharibu, kuvunja-vunja na kuweka kikomo?
To plant, to build and plant,
Ni kipi ambacho tunafaa kujenga na kupanda
so that we will be able to accomplish our tasks.
ili tukaweze kutekeleza jukumu letu?
Search your heart.
Chunguza moyo wako.
Maybe you are called, you are chosen for a time like this.
Pengine umechaguliwa kwa kusudi la wakati kama huu.
God bless you so much.
Bwana awabariki sana.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
We are being called to return back.
Tunaitwa turejee.
The message is very clear.
Ujumbe uko wazi mno,
And I hear these words from the book of Hosea, chapter number 6
na nasikia maneno haya kutoka kitabu cha Hosea sura ya 6 na mstari wa kwanza,
and verse number 1, which declares, "Come, let us return to the Lord."
ambaye inatangaza kwamba njoo turudi kwa Bwana.
He has torn us to pieces.
Ameturarua katika vipande.
You never think or you never imagine
Unajua huwezi udhania ama kufikiria
that the things that are happening are tearing us to pieces.
kwamba vitu ambavyo vinatendeka vinaturarua katika vipande vipande.
The conversations that are going
Maongeo yanayoendelea
from every other time, every other part.
kutoka kila mahali, kila sehemu.
We look at the northern part of Kenya,
Tukiangalia sehemu ya kaskazini mwa Kenya,
things that are happening there are not good.
vitu ambavyo vinatendeka huko sio vizuri.
You look from within our courts,
Ukiangalia katika mahakama yetu,
things that are happening there are not good.
vitu vinavyotendeka pale sio vizuri.
Look from every center of our leadership.
Angalia kutoka kila mahali kwa uongozi wetu,
There are things that are pointing us to the wrong directions.
kuna vitu ambavyo vinatuelekeza kwa mwelekeo usio mzuri.
Look at the homes.
Angalia nyumbani,
You will definitely see that it is not well.
bila shaka utaona kwamba mambo sio sawa.
Look at even our investments.
Angalia hata uwekezaji wetu.
This turnover is not even coming.
Hii hali ya mapokeo hayapo vile inastahili.
We are being torn into pieces.
Tunararuliwa katika vipande.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that is why that clarion call comes,
Na ndio maana hiyo kauli mbiu yaja
that we need to return to our Lord.
kwamba tunahitaji kumrudia Bwana wetu.
He will heal us.
Atatuponya.
Yes, he has injured us.
Ni kweli ametujeruhi.
There are those that have been injured in different ways.
Kuna wale wamejeruhiwa kwa njia tofauti.
The healing is with the Lord.
Uponyaji uko na Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now he will abundantly, he will bandage our wounds.
Sasa atafunga vidonda vyetu, majeraha yetu.
Hallelujah.
Amen.
You may think that it is over.
Wajua wadhani kwamba imekwisha.
It is not over until God says so.
Haijaisha kabla Mungu aseme imekwisha, lakini
But until we return to him.
hadi turudi kwake.
I want us to rise up as we pray.
Nataka tusimame tunapoomba.
God bless you for that powerful word.
Mungu akubariki kwa hilo neno la nguvu.
I want us to take just a few minutes to pray
Nataka tuchukue dakika chache kuomba
as we also pray for this nation.
tunapoombea pia taifa hili.
The Bible declares that God depends upon his people.
Biblia inatangaza kwamba Mungu anategemea watu wake
Those who are called by his name.
walioitwa kwa jina lake.
Those are the people that God hears.
Hao ndio Mungu awasikiao.
Hallelujah.
Haleluya.
God will not hear any other one.
Mungu hatasikia mwingine.
They may have magnificent names, powerful names, but those called by the name of God, those are the ones that God listens to.
Wanaweza kuwa na majina makuu, majina ya nguvu, lakini wale walioitwa kwa jina la Mungu, hao ndio Mungu huwasikiza.
And you are that person.
Na wewe ndio huyo mtu.
You need to take your rightful place.
Unahitaji kuchukua nafasi yako ifaayo.
Take your position.
Chukua nafasi yako.
Stand in the gap.
Simama katika pengo.
The Bible declares, I will stand my watch
Biblia inatangaza, nitasimama nafasi yangu na nitazame na nisikize.
and see and listen. Amen?
Amen.
So you have to be alert in what you are seeing
Kwa hivyo lazima umakinike katika kila ambacho nasema, na ukiambie Mungu,
and tell it to God, and be alert of what you are hearing, what God is saying,
na umakinike kwa kila ambacho Mungu anasema,
so that you may make a declaration.
ili kwamba ukafanya tangazo.
Oh, the Bible says in the book of Job, a man shall decree a thing and it shall be established.
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, mtu atatangaza jambo na litaimarika, litathibitika.
We need just a people who are sold out to their God to make that declaration and say that Kenya will not go down.
Twahitaji tu watu ambao wamejiuza kwa Mungu wao kufanya hilo tamko na kusema kwamba Kenya haitaenda chini.
Not in my watch.
Sio nikiangalia, haleluya, sio nikiona, kwa sababu nimeitwa na Mungu.
Oh, hallelujah. Not in my watch. Because I am called by God. The Bible says you have been raised up with Christ in the heavenly places, above every Father.
Biblia inasema umeinuliwa juu na Kristo katika sehemu za mbinguni. Tunarudi kwako Baba yangu, kwamba Bwana tukahesabike na kusimama wale petu patafaa, tukitangaza, tunatangaza kwamba Kenya ni yako, na tunainuka Baba yangu, tukitangaza damu ya Yesu,
The Lord, we may be counted and we stand in our rightful place, declaring that Kenya belongs to you. And we arise, my Father, declaring the blood of Jesus, declaring the thoughts of God.
tukitangaza
Destroy every plan of the evil one.
tunaharibu kila mpango wa Mungu, tunaharibu kila mpango wa Mungu, tunatangaza Mpango wa Mungu utaimarika katika jina kuu la Yesu.
We destroy every plan of man. And we declare that the plan of God will prevail in the mighty name of Jesus. Father, we lift up Kenya to you.
Baba, tunainua Kenya kwako, tumekuinulia madhabahu, tumetangaza Kenya ni yako.
We have raised an altar for you. We have declared Kenya belongs to you. And today, my Father, we raise our lives as a living sacrifice on behalf of this Kenya, on behalf of this nation, on behalf of this city, on behalf of the people, in the mighty name of Jesus.
Leo hii Baba, tunainua maisha yetu kama dhabihu iliyo hai kwa niaba ya hii Kenya, kwa niaba ya taifa hili, kwa niaba ya jiji hili, kwa niaba ya watu hao, katika jina kuu la Yesu.
Every demonic plan, every satanic plan that is thirsty for blood,
Kila mipango ya kipepo, kila mipango ya kishetani ambaye inataka kuleta,
we curtail it.
tunaikatiza, tunaikatiza katika jina kuu la Yesu Kristo.
We curtail it in the mighty name of Jesus. We declare the blood of Jesus.
Tunatangaza damu ya Yesu.
Father, whatever satanic agenda that has been released against this nation, we cancel it.
Baba, mipango yote ya shetani ambayo imeachiliwa kinyume na taifa hili, tunaiondoa, tunaiondoa.
We nullify it. We decree no weapon formed against this nation shall prosper in the mighty name of Jesus.
Tunatangaza kwamba kinyume na taifa hili hakuna mpango utakaofaulu katika jina kuu la Yesu.
We declare today, let the purpose of God, let the thoughts of God prevail over this nation.
Tunatangaza leo hii kila makusudi ya Mungu, wacha mapenzi ya Mungu yakatawale juu ya taifa hili, yakatawale juu ya taifa hili.
Prevail over this nation. Masekerebo ya kantaramase.
Shakatalabusa, ndiyo Bwana.
Roko mosheka yanda ramasekete.
Oh, shakalabarata abash talabusakata, katika jina kuu la Yesu.
Rekayama zenda rabasonta. In the name of Jesus. Father, we pray, fight this battle for us.
Baba, twaomba, pigana hivi vita kwetu Bwana, pigana hivi vita kwa ajili yetu.
Fight this battle for us. Let your wisdom prevail.
Wacha hekima yako ikatawale, wacha ushauri wako ukatawale katika jina kuu la Yesu.
Let your counsel prevail. In the mighty name of Jesus. We refuse to sacrifice our sons.
Tunakataa kujitoa watoto wetu, tunakataa kutoa mhanga mabinti zetu katika nyumba ya Moleki, katika nyumba ya fujo, katika nyumba ya maandamano, katika nyumba ya maandamano.
We refuse to sacrifice our daughters in the hands of Molech, in the hands of chaos, in the hands of protest, in the hands of mass action. We refuse to sacrifice our children.
Tunakataa kuwatoa kama kafara, tunakataa kutoa kafara taifa letu.
We refuse to sacrifice our nation. Maseketerebo shakaya.
Shakata.
Rekeyama sontorobo yakanta.
Oh, ndio Bwana.
Father, arise and show yourself strong.
Baba, inuka na ujidhihirishe mwenye nguvu, jidhihirishe mwenye nguvu kwa niaba yetu katika jina kuu la Yesu Kristo.
Show yourself strong on our behalf. In the mighty name of Jesus. We prayed and you answered. We are praying today, Father, that you may answer.
Tuliomba na ukajibu. Tunaomba leo Baba kwamba ukajibu.
It doesn't matter how many hours remain, but we are surrounding this nation with the blood of Jesus, making a cancellation, making a cancellation of every satanic utterance, of every demonic utterance, of every scheme of the enemy, of every plan of the devil, of every agenda of the devil.
Haijalishi ni masaa mangapi yamesalia, lakini tunazingira taifa hili na damu ya Yesu na kuondoa, tukiondoa matamko yote ya kishetani, matamko yote ya kipepo, kila mikakati ya adui, kila mpango ya ibilisi, kila ajenti wa ibilisi tunaondoa, kila mpango wa kumwaga damu kinyume na nchi hii tunatangaza imeondolewa, tunatangaza imeondolewa katika jina kuu la Yesu Kristo.
We nullify them. Every plan for bloodshed against this land, we declare it is nullified. We declare it is cancelled in the mighty name of Jesus. Father, Father, intervene, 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 intervene over this land in the name of Jesus.
Baba, Baba, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati katika nchi hii, katika jina la Yesu.
Let your conviction of the Holy Spirit
Wacha ushawishi wako Roho Mtakatifu uje juu ya viongozi wetu, uje juu ya uongozi wetu katika jina kuu la Yesu Kristo, kwamba Bwana mpendwa, achilia ushauri, achilia mwelekeo, achilia kuelewa,
come upon our leaders, come upon our leadership in the mighty name of Jesus. That dear Lord, may you release counsel, may you release direction, may you release understanding, may you release your unity, may you release your peace.
achilia umoja wako, achilia amani yako
In the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu.
we overturn any satanic altars that might have been raised under the sea, yearning for blood.
Tunageuza, tunapindua kila madhabahu ya kishetani ambayo inaweza kuwa imeinuliwa hapo chini ya maji yakitaka damu, katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, we cut off those marine powers.
Tunakata hizo nguvu za majini, tunakatiza hizo nguvu za majini,
We cut off those marine powers. We retrieve our flag. We retrieve our flag from the underworld, from the demonic altar.
tunarejesha bendera yetu kutoka kwa majini, kutoka ulimwengu madhabahu ya kipepo, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, we take it back.
Tunarejesha, tunairejesha, tunairejesha, hata kama imefanywa katika giza
We take it back. We take it back. Whether it has been done in the deep or in the highest mountain, we retrieve it back by the power and the name of Jesus, by the authority of the name of Jesus, by the power of the blood of Jesus Christ.
ama katika milima, tunairejesha kwa nguvu za jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo.
Restore peace, my Father.
Rejesha amani Baba, rejesha amani juu ya taifa hili katika jina kuu la Yesu Kristo.
Restore peace over this land. In the mighty name of Jesus. We release terror
Tunaachilia tishio
in the camp of the evil one,
katika kambi ya yule mwovu
where he's using and confusing our people.
ambapo anatumia na kuchanganya watu wetu.
In the mighty name of Jesus, we declare the fear of God over every institution, the higher institution, the institution of leadership, the institution of our courtroom, in the mighty name of Jesus, in the institution of our government and our parliament.
Katika jina kuu la Yesu tunatangaza kicho cha Mungu juu ya kila taasisi, taasisi za juu katika uongozi, taasisi za mahakama yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika taasisi za serikali yetu na bunge letu, acha hofu ya Mungu ikatawala katika jina la Yesu.
Let the fear of the Lord prevail in Jesus' name. Arise over this nation.
Inuka juu ya taifa hili Baba, inuka juu ya taifa hili.
Father, arise over this nation. Everyone declare, Lord, arise over this nation.
Kila mtu atangaza, Bwana inuka juu ya taifa hili.
Lord, arise over this nation.
Bwana inuka juu ya taifa hili.
Arise over every county.
Inuka juu ya kila kaunti.
Arise over every city.
Inuka juu ya kila jiji.
Arise over every town.
Inuka juu ya kila mji.
Arise over every province.
Inuka juu ya kila mkoa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Arise, Lord.
Inuka Bwana,
Even where criminals are trying to thrive, arise and scatter them.
hata mahali ambapo wahalifu wanajaribu kutawala, Bwana inuka na ukatawanye katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Arise even in our homes.
Inuka hata katika maboma yetu, inuka hata katika kanisa letu.
Arise even in your church. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Father, we give you praise.
Baba, twakupa sifa.
Father, we give you glory.
Baba, twakupa utukufu, twakupa heshima katika jina kuu la Yesu.
Oh, we give you honor. In the mighty name of Jesus. We pray that Kenya shall be saved
Tunaomba kwamba Kenya itakuwa salama katika jina kuu la Yesu.
in the name of Jesus. Our children shall be saved in the name of Jesus.
Watoto wetu wataokolewa katika jina la Yesu.
Oh, we give you thanks that our marriages shall be saved in the name of Jesus.
Twakupa shukrani kwamba ndoa zetu zitaokolewa katika jina kuu la Yesu.
Our colleges and our institutions, they shall be saved in the mighty name of Jesus.
Vyuo vyetu na taasisi zetu zitaokolewa katika jina kuu la Yesu Kristo.
We declare and decree, and it shall be so in Jesus' mighty name.
Twatangaza na kutamka na itakuwa hivyo katika jina kuu la Yesu.
Amen.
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 Appreciate the Lord with a mighty hand.
Tumshukuru Bwana katika njia kuu.
And if you don't know Jesus, you are walking in very perilous times.
Na kama haumjui Yesu, unatembea katika nyakati hatari mno.
If you don't know Jesus, I would want to pray with you right now.
Iwapo haumjui Yesu, ningelipenda kuomba na wewe sasa hivi.
If you are there, you can just run forward.
Iwapo uko pale, unaweza kimbia hapa mbele, tukutambulishe kwa huyu Yesu.
We introduce you to Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
You know, we are in the last days.
Wajua tumo katika siku za mwisho.
In Brazil,
Kule Brazil
they decided to mock Christ.
wakaamua kumudhihaki.